Katika maisha mtangulize Mwenyezi Mungu, lakini kamwe usiwahi kukata tamaa. Wekundu wa Msimbazi Simba wao pia wanazidi kumtumai Mwenyezi Mungu na pia hawajakata tamaa. Ni wakati ambao wamepoteza michezo miwili ya mwanzo katika upande wa CAF Champions League. Matumaini makubwa na malengo makubwa ya Simba, main target yao ni kuhakikisha warau wanapata ushindi na kwenda katika hatua ya robo fainali katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni wakati ambao tulishuhudia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikifanya vizuri zaidi katika michuano ya CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu jana. Lakini msimu huu kiukweli ni kwamba moja ya timu ambayo haikuanza vizuri zaidi, uwezi ukashindwa kuitaja klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni wakati ambao tumeitazama timu within two games ambazo wamecheza mpaka sasa, ni moja ya timu ambayo haijafanikiwa kupata ushindi katika mchezo wa aina yoyote ile. Walicheza dhidi ya Petro Atletico wakapokea kichapo kama kawaida cha bao 1-0 wakiwa nyumbani pale Benjamin Mkapa. Then ikaja katika mechi ya pili Stade Malien dhidi ya Yanga, pia Yanga akapokea kichapo kwa mara nyingine, upande wa Simba akapokea kichapo kwa mara nyingine dhidi ya Stade Malien ya kutokea pale nchini Mali. So hapo kuna kitu cha ziada ambacho kilikuwa kinaonekana na kuna mengi ambayo tayari pia yanazidi kuonekana katika sehemu moja au sehemu nyingine zaidi katika makubwa na mengi ambayo tumezidi kuyashuhudia na yale ambayo tumezidi kuyatazama kama sehemu ya ufanisi na ubora mkubwa zaidi uliotukuka. Sasa taarifa hii kufikia mwanamichezo ndani ya Simba, tayari mambo yanazidi kuiva, wakati ambao yamesalia masaa machache kuelekea katika mchezo wao wa hiyo kesho, mchezo wa tatu katika upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba akiwa ugenini dhidi ya Esperance De Tunis, moja ya mchezo ambao unataraji kuteka hisia za watu wengi, moja ya mchezo pia ambao unataraji kuwa na ushindani mkubwa. Automatically ndani ya dakika 90 tutakwenda kutazama ushindani mkubwa. Esperance de Tunis bado hawajawa na uhakika wa kuweza kufuzu, lakini upande wa kikosi cha Simba pia nao bado hawajakata tamaa ya kuweza kufuzu. So kila mmoja katika nafasi yake bado ana matumaini makubwa ya kufanya makubwa na ana matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika upande huo, akiwa na imani ya kwamba hichi ambacho anakitengeneza kuna sehemu kubwa ya mtaji ambao anakwenda kunufaika nao, kuna kitu cha ziada pia ambacho anakwenda kugain na kuongeza pia katika nafasi hiyo. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, coach Steve Barker tayari ameainisha na kuzungumza na kuweka wazi zaidi ya kwamba one of our expectation iwe kubwa katika upande wa mabadiliko ya kikosi, kwamba miongoni mwa mambo ambayo tutarajie na tutegemee ni sehemu ya kikosi kwa upande wa Simba kuwa na mabadiliko. Baadhi ya wachezaji wapya tutakwenda kuwatazama katika nafasi hiyo wakijumuishwa au wakiongezeka, ili kuhakikisha kwamba pia timu inakuwa katika mentality ya hali ya juu na pia timu inakuwa katika ubora mkubwa zaidi. Kwa upande wa kocha Steve Barker ameainisha na kuweka wazi kwamba kikosi chake ambacho tunakwenda kutazama katika mchezo wao wa leo hii ni kikosi ambacho kinakuwa na utofauti mkubwa kwa sababu moja, amepata baadhi ya wachezaji wapya ambao wameongezeka kwenye kikosi chake na nyota hao pia atakwenda kuwatumia katika mchezo huu ili kuhakikisha kwamba pia timu inakuwa katika mentality ya hali ya juu na pia timu inakuwa katika ubora mkubwa na mengi yaliyotukuka, yote kwa yote ikiwa ni sehemu kubwa ya kuhakikisha kwamba timu inakuwa katika performance ya hali ya juu na pia timu inakuwa katika ubora wa mengi na kila ambacho tayari tunazidi kutazama na kila ambacho tayari kinazidi kuonekana kama sehemu ya mtaji mkubwa na kila ambacho tayari kinazidi kuonekana katika sehemu moja au sehemu nyingine zaidi. So expectation kubwa ya Simba, mabadiliko yatakuwa ni makubwa. Sasa binafsi nitaomba nikubirishe katika upande wa probable lineup ya kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kuanza siku ya hiyo kesho dhidi ya timu ya Esperance de Tunis ya kutokea pale nchini Tunisia, Simba akiwa ugenini. Bado Simba wana nafasi nzuri ya kufuzu na kwenda katika hatua inayofuata kwa sababu ukitazama katika upande huo Miamba hii ya Kariakoo, wekundu hao wa Msimbazi Simba, ni wakati ambao tunakwenda kutazama ufanisi na ubora mkubwa ukiwa umetukuka kwa nyota watano wapya ambao tayari wamejumuishwa katika kikosi hicho wakiongoza na Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka. Wana Simba kikosi chao kiko hivi. Golikipa yupo Jibril Kasar Dribo Tanja, huyu ndiye ambaye anaingia golini kuhakikisha kwamba Simba inakuwa katika uimara wa hali ya juu. Ni wakati ambao Musa Pimpini pamoja na Yakubu tayari hawapo na wanakosekana na wameondolewa pia katika mfumo wa michezo ya hivi karibuni katika upande wa Simba Sports Club. Then upande wa fullback right, beki namba 2 yupo Show Me The Way, Shomari Kapombe Baba Esther, nahodha wa kikosi hichi cha wekundu wa Msimba Simba, au unaweza ukamwita Eri Kapitano, ndiye ambaye amepewa jukumu la kucheza kama beki namba 2. Then fullback right, ukiachana na Kapombe ambaye anacheza beki namba 2 3, kwa maana ya fullback left, tupo na Nixon Kibabage ndiye anacheza kama beki nambari 3 katika mchezo huu Simba dhidi ya Esperance de Tunis. Then ma center backs au mabeki wawili wakati tupo na chuma kweli kweli Ismail Olivier Toure kutokea katika taifa la Cote d'Ivoire, usajili mpya, mashine mpya ambayo kocha Steve Barker amekuwa nayo kwa muda kadhaa ndani ya kikosi cha Stellenbosch kabla ya kuja kujiunga na wekundu wa Msimba Simba. So Ismail Olivier Toure anacheza kama beki nambari 4. 5 ni Rushine De Reuck, huyu amekuwa ni moja ya mwamba na nguzo imara kutoka katika upande wa kikosi hichi cha wekundu wa Msimba Simba katika sehemu ya ubora mkubwa na mengi makubwa ambayo wamekuwa wakiyafanya katika safu ya ulinzi. Licha ya mabeki wa Simba kuonekana kuvurugika, lakini Rushine De Reuck amekuwa ni mwamba imara, amekuwa ni nguzo imara na mmoja wa wachezaji ambao wameonyesha usanifu, ukomavu na ubora uliotukuka katika safu hiyo ya ulinzi ndani ya Simba. Then nambari 6 yupo Yusuf Kagoma, yeye anacheza kama kiungo mkabaji katika nafasi hiyo. 7 tupo na Ribase Guye. Anaitwa Ribase Guye, usajili mpya, ingizo jipya pia naye yupo katika kikosi cha wana Runyasi, wekundu wa Msimbazi Simba. Then nambari tukija katika upande wa nambari 8 yupo Nabi Kamara. Nabi Kamara ndiye anacheza kama nambari 8. 9 yupo The Black Lion, Jonathan Sowah, ndiye anacheza kama nambari 9. Jonathan Sowah anacheza kama namba 9. So Nabi Kamara ndiye box to box midfielder namba 8, wakati 9 Jonathan Sowah anasimama hapo. 10 yupo mwamba wenyewe Clatous Chota Chama la Triple C anacheza kama nambari 10 katika nafasi hiyo. Then 11 anamaliza Elie Mpanzu Kibisawala ndiye ambaye anamaliza idadi ya nyota 11 ambao wanakwenda kushuka mzigoni hiyo kesho saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, Simba akiwa ugenini dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo ambao Simba anahitaji ushindi, basi ikishindikana kwake aweze kupata sare ambayo inaweza ikampa matumaini ya kwamba mechi tatu zitakazokuwa zimesalia upande wake zote apate nafasi ya kushinda, na akiwa na advantage ya kucheza pia michezo miwili akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya uwanja wa nyumbani. Kwa kikosi hichi unaiona Simba katika mfumo gani na unaiona Simba katika upande gani ikiwa na nafasi ya kufuzu au kuweza kuishia katika hatua? Maoni yako ni muhimu, lakini pia usahau kusubscribe kwanza kunufaika na kupata taarifa zote kwa kina. Ribase Guye, Clatous Chota Chama, Ismail Olivier Toure, Nixon Kibabage pamoja na Jibril Kasar. Hawa ni moja ya nyota wapya ambao moja kwa moja wanaingia kwenye kikosi cha Simba ili kuongeza nguvu imara na ushindani mkubwa. Wewe binafsi unakizungumza vipi kikosi hichi?